Baada alivyoniambia bana ndio huyu twende naye, nikamshika mtarget vizuri. Sasa akavua shati, yani anataka aniachie shati akimbie. Kumbe alikuwa ameficha kisu kirefu namna hii. Unaona? Sasa nikapambana naye pale, nikamtandika. Baada ya kusogea nyuma niweze kumtarget vizuri, nikakanyaga jiwe nikateleza. Nikakita huu mkono chini. Sasa kulikuwa na ukuni pembeni ambao ni mkubwa. Nikaushika pale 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 nilipokuwa nimekaa pale chini, nikamrushia. Ukamkosa. Kauchukua ndo akanipiga nao hapo. Sasa hapo ndo nikakosa mwelekeo wa kufanya. Ndo akawa ananifuata na kisu. Kavuta mawe nimekwepa. Kavuta chupa nimekwepa. Yaani amevuta kila kitu. Lakini cha kushangaza wananchi wa huu mtaa wa juu hapa walikuwa wanaangalia.
Asante sana.
Yaani hakuna hata msaada wowote. Umeona? Ninavyomfuata anasogea nyuma, anaokota mawe. Nikakosa jinsi. Nimeangusha zana yangu ya kazi ambayo ni pingu, akaichukua. Nikawa ninamfuatilia. Baada ya kumfuata akairusha ile pingu.
Kwa hiyo unanyang'anya pingu.
Yani ilikuwa imeanguka, imani imetoka mfukoni kwa sababu nilikuwa nimevaa pensi ili mhalifu asije akajua kwamba mimi ni askari. Sasa ile pensi baada niko chini nani ikachomoka ile pingu, nikaichukua nikaweka mfukoni, kwenda kumfuata kupambana naye, ninapambana naye ikachomoka ikaanguka. Akaenda akaiokota. Alivyoiokota akanirushia. Na nikaichukua nikaweka mfukoni, yeye akakimbia. Kumbe ukimbia amemfuata huyu bana tena barabara hii hapa. Akaanza kumshambulia. Wewe ndio unaletea maaskari hapa.
Na huyo hapa kiongozi.
Anakushukuru. Haya, Manka, hao watu wote waliojaa hapa, hao watu wote waliojaa hapa, wazee, vijana, wakina baba, wakina mama, kuna changamoto kubwa imetokea kwenye huu mtaa, na wewe Manka na kundi lako mnahusika kwa 100% kusababisha matatizo mtaani. Kweli si kweli? Kweli si kweli?
Kweli.
Sasa wamekutaja kwamba juzi wa shida ilitokea na wewe ulikuwa ni mmojawapo. Kwenye sheria za nchi hii, ukisoma sheria kanuni ya adhabu sura ya 16, kuna sehemu inasema accessory after the fact and the accessory before the fact. Yaani wewe kazi yako unamsaidia, una facilitate muhalifu kufanya makosa. Akifanya makosa anakuja kwako, na kama hajafanya makosa anakuja kwako pia. Yaani kwa maana nyingine, juzi kuna mtu alikatwa, kuna mtu aliumizwa na kisu, kuna mtu alipigwa mawe, lakini wewe ndio ulitoa kisu. Jamani, ni kweli si kweli?
Kweli.
Sasa tumesema tukuite hapa kwenye hilo tu ulifahamu, afu taratibu nyingine zitafuata. Sawa jamani? Haya, tumemaliza. Basi wananchi wanataka kumkamata Chonjo na kumuua. Si ni kweli mliniambia jana?
Ndio, ni kweli.
Lakini kama kiongozi na washauri, msimuue, pigeni simu, taba namba za simu za hawa watu zangu mnazo, mkimwona popote muda wote tupeni taarifa ili jeshi la polisi lichukue dhamana hiyo ya kuweza kumshikilia, na nyie sasa mje mtoe ushahidi huo ili tutokomeze hili tatizo.
Msimuue
Hatuwezekani tuache kazi za corona, tuache kazi za kupambana na shida za watu, tupambane na mtu mmoja ambaye ameshindikana katika familia yake. Sababu leo nimeona mamake shangazi yake amekuja kusema hapo, dada yake shangazi yake wanasema wamemchoka hata kwenye nini, kwenye familia.
dadake kwenye familia.
Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tuendelee kushirikiana ili tufanyaje, tumalize hilo tatizo. Lakini lingine, mtendaji wa kata huko hapa, ninakutaka leo, kesho Jumatatu, andika barua ya notice kwenye ile nyumba pale, wale watu wahame katika maeneo hayo na watafute sehemu nyingine za kwenda kuishi, kwa sababu haiwezekani wananchi hawa kila siku walalamikia nyumba moja. Haiwezekani wananchi hawa kila siku walalamikia nini? Nyumba moja. Kwa hiyo ni kuombe wewe, andika notice nakala kwa mwenye nyumba ambaye anaitwa Kilango.
Kilango.
Kilango nakala nimezungumza naye leo, amesema naye yuko tayari kwa sababu ameshapata kero, lakini amesema kwenye nyumba hiyo kuna mzee mmoja ambaye ni mstaarabu. Ni kweli? Amesema mmoja ni mstaarabu, lakini wengine wote nini?
Kwa hiyo uandike hiyo notice kesho waje na notice hiyo iki expire, wasipohama tutawatoa kwa nguvu kushirikiana na serikali. Haiwezekani wananchi wote hapa wote wachache hawa waumizwe kwa sababu ya mtu mmoja. Niwaombe ushirikiano wenu pale ambapo mnaona kuna changamoto yoyote ya kiuhalifu katika maeneo ya kwetu katika kata ya Bomambuzi. Niwashukuruni sana.
Mimi naitwa Winnie Pius Msele, ni mtoto wa aliyekuwa balozi tegemezi wa Bomambuzi, kwa sababu mpaka sasa hivi kukitokea tatizo, japo sio balozi, Chonjo tumemchoka. Chonjo anatutishia amani popote pale mtu. Yani mimi sasa hivi hapa nilipo naogopa kutuma mtoto dukani kwa sababu aliniahidi mbele za watu kwamba akikutana na mtoto wangu yoyote atambaka. Je, ni sahihi? Sasa na kama sio sahihi, sisi hatutaki kumuona Bomambuzi hii. Tunachohitaji ni ushirikiano kati ya sisi pamoja na viongozi kuweza kumtia kwa pani huyo Chonjo ili aweze kwenda kwenye vyombo vya sheria, tujue tunafanyaje.
Msele, ni mwenyeji wa mtaa huu na naishi hapa, ni nyumba yetu hapa. Kwa ujumla mimi nilikuwa balozi wa mtaa huu, lakini sasa hivi sio balozi, isipokuwa wengi bado wananitegemea kama balozi, isipokuwa kero zinazotokea sasa hivi zinatisha kwenye mtaa wetu. Mheshimiwa Diwani, mimi nimekaa hapa, nimekulia hapa, kero tumeshawahi kuziona na tukazikomesha, lakini mwaka huu zimevuka mpaka. Na wanaotuletea kero, wanaotunyima amani kabisa, aliyotutengenezea marehemu baba yetu wa taifa, anayotuvunjia amani yetu ni watoto wetu wa hapa hapa, watoto wadogo wadogo tu. Huyu mtoto matukio ambayo ameshayafanya katika kata hii ni ya kutisha, kwa sababu matukio sio kwa majirani tu, mpaka kwa ndugu zake ndani. Huyu mtoto huyu huyu aliwahi kumuibia mamake, mshangazi yake. Mashangazi yake yuko kitandani anaumwa, lakini alienda kumuibia puya akauza zote, akamwacha akiwa hoi. Mtoto huyu huyu ashawahi kuniibia bata, dume langu la bata hapa ndani, akalamba lile bata. Mtoto huyu huyu alimeunda kikosi, ana kikosi wameniibia ndoo ambayo nimeinunua 18,000 kwa ajili ya huu ugonjwa wa corona. Ndio wakapanga wakashirikiana yeye huyu Chonjo, Yasini na fundi nilikuwa nimemweka hapo, fundi wa viatu anaitwa Athumani. Wakabeba ile ndoo wameenda kuiuza. Vijana hawa, kijana huyu huyu ameshafanya mahora mengi katika mtaa huu na wengi watakueleza matatizo yao, na anaonekana usiku. Halali huyu mtoto amekuwa mbaya mbaya kweli kweli. Sasa iliyopo kutokana na mateso yanayotusababishia huyu kijana, nimeamua kutoa taarifa hizi ili tuweze kusafisha huu mtaa wetu. Huyu mtoto ametukera, na mtoto huyu analindwa na watu wanaomlinda kwenye nyumba hii, nyumba jirani yetu hapa. Wakati amempiga mgambo juzi, mpiga askari na kumnyang'anya silaha, akamvunja askari mfupa wa shingo huu. Alipewa kisu na nyumba ya jirani pale. Na wakati anapambana na huyu kijana huyu bwana Chilu, huyu mpaka sasa hivi ni mgonjwa, ana wiki sasa hivi hawezi kunyanyuka. Alipigwa mawe ya hatari na kidogo angemuua. Visu alivyovikwepa ni vya hatari. Huyo huyo kijana alosababisha. Wakati anapambana huyu kijana na huyu bwana, wale wanashangilia na ndio waliompa kisu.
Nyumba ile pale.
Hey, nyumba ile pale ndio waliompa kisu na wakawa wanashangilia. Je, hawa ni majirani wema hawa? Sasa kwa hilo linatukera, wanatuvunjia amani, wanatunyima amani kabisa wa Tanzania, hasa wa kata ya Bomambuzi. Kwa hiyo tumelifikisha kwenu ndugu zetu viongozi, tunaomba mtupe.
Sio kero yangu moja. Mimi baada ya kuona Chonjo amefanya fujo kwa huyu mzee Pius, nilikuwa niko hapo kwenye biashara yangu mimi namwangalia, lakini sikuweza kufanya chochote. Nikamwangalia watu wakamuamua hapo akaondoka. Mara ya pili nakuja kuitwa naambiwa Chonjo ana kisu, anataka kumchoma huyu baba huyu hapa. Nikaomba msaada, nikaita jamani wanaume nisaidieni, hamna mtu alionisaidia. Jamani huyu baba atauawa hapa nisaidieni, hamna mtu alionisaidia.
Nikachukua pikipiki nikaenda polisi. Nilipofika polisi pale nikapewa maaskari wa kuja kumkamata Chonjo. Tukaja paka hapo tukamkuta mwenyekiti. Mwenyekiti wakasema nani mtuhumiwa kashakimbia. Wakasema wananchi, kwa nini msimpige? Yule askari akawauliza kwa nini msimpige hata mawe tumkute hapo chini? Mtu atakuwaje na kisu alafu mumwache tu angezuru mtu hapa. Wale maskari wakaondoka. Lakini baadaye naambiwa kuwa mimi nilienda kuleta maskari na nikamueleza mwenyekiti kuwa nimewaleta kwa sababu wakina Pude wafungiwe mabobo wasiuze.
Mabobo.
Wakati mimi sikuongea wala habari ya mabobo wala biashara yote, maana pia mimi nauza dadi. Mimi nilizungumza kuwa Chonjo anataka kumchoma mtu kisu na nikapewa maskari tukaja nao paka hapa. Lakini sasa hivi mtaani ni kero kuwa Mama Digina amesema kuwa wakina Pude wasiuze mabobo, na wakina Pude wasipouza mabobo naye hatauza dadi.
Mabobo.
Lakini hayo yote mimi sikusema, mwenyekiti yuko hapo. Mimi sikuongea habari za mabobo. Mimi Pude
Anakwambia hivyo ni nani sasa? Anakwambia hivyo.
Bude ndo alisema hivyo.
anaongea.
Maya, mwambie Sofia nifungie mlango wangu. Mwambie Sofia amfungie mlango wangu, amtolee na taa nje. Anifungie mlango, amtolee na taa yangu nje.
Sawa. Tayari natosha.